Babu, kesho nadhani naenda kufutari kwenu sembe liwe jingi kutoka na mimi nataka nikienda kule nisionekane nakula sana.
Tunapiga mchana kama kawaida, ila viharage robo havitoshi mwanangu, acha zako hizo.
Namwambia huyu kila siku harage robo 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 robo. Wewe tunataka tule tujisikie, haya matumbo katupa Mungu tule tujisikie.
Kwanza pale hakuna hata mmoja aliotuona. Hilo kweli hamna, kwa sababu
Hebu niangalie mimi mdomo wangu mkavu.
Wa kwanza ni Mungu, wa pili yake ni mimi nilikuoneni mnakula mchana.
Watatu mimi nimewaoneni.
Mambo gani bosi wangu unafanyana nayo?
Watatu mimi nimewaoneni.
Tembeza haraka na me wanne.
Mnakwenda
Na mimi ni wanne niliyekuoneni mwala.
Na mimi watano nimeona toka Ramadhani ianze hajafunga hata siku moja, kila siku anakula.
Je?
Leo imekuwa vizuri kutokea na mkaona.
Je?
Nishakwenda kwa sheha, nishakwenda kwa mjumbe, nishakwenda kwa naibu wa sheha, bado kwa rais tu ndio nataka nende.
Hebu mama subiri, mama subiri, subiri. Subiri. Nyinyi hamjaonekana. Hichi nini hichi? Ah, sikolizo hivyo. Hichi atulia, hebu tulia, hichi nini nini? Sidona hili.
Ndicho
Sidona lile.
Hilo, hilo.
Eh?
Kwani kuna nini?
Eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali bwana?
Assalamu alaikum.
Vipi hali bwana? Habari za leo? Kwema?
safi mambo heri tu.
Haya, habari yako dada?
Nzuri.
Habari za hapa?
Asalama.
Haya, naona kuna zogo, vipi, kuna nini?
Vijana hawa wa Kiislamu wala mchana.
Alafu wanasema hawajaonekana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tulieni, tulieni,
Haya,
Tulieni msiondoke.
tulieni.
nyinyi vijana,
Hamna sababu yoyote ya kutudanganya.
kati yenu nyinyi kuna yoyote ambaye kuwa labda pengine anaumwa? Eh? We unaumwa? We unaumwa? We una tatizo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka mzima ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, miezi 12 katuletea mwaka mmoja. Na Mwenyezi Mungu akarudi akasema, sumu tasih, fungeni ili mupate afya.
Mwezi huu katika miezi mingapi?
Mmoja tu. 12.
Mwala mpaka mwachoka, mwezi mmoja tu kusema tunastahili Mungu mwashindwa. Haya, sababu hawataki. Si basi. Basi hata afya pia hamtaki afya, hamtaki afya.
Mimi afya nayo.
Eh?
Afya gani uliona? Ya kula mchana?
Muogopeni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutaona kwamba munakula, mutajisifia, mimi nimeshiba, hakuna alioniona. Mwenyezi Mungu anafichika kitu. Mwenyezi Mungu hata uweko ardhi ya saba anakuona. Chochote utakachokifanya Mwenyezi Mungu anakuona na anakushuhudia.
Mimi nataka niwaambie jambo moja tu hapa. Mimi nataka niwaambie jambo moja tu hapa. Jambo moja tu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Funga ilifaradhishwa kabla ya kuja sisi. Mwanzo ilifaradhishwa walopita kama sisi. Hayo mnayoyafanya ni sehemu ya masi, viumbe mufanye toba mwendako kesho kubaya. Kula sembe kwa haragwe tumbo mukajisikia, mukaona mabwege wale walojifungia. Bora kiumbe urogwe kuliko kuwazibiwa, viumbe mufanye toba tunako kwenda kubaya. Munadanganya nafusi mukasema mumfunga, lakini Mola Kudusi ndiye yeye mwenye kinga. Huo ni upotevu basi, hilo jambo la ujinga. Viumbe mufanye toba mwendako kuna hasara.
Barabara. Umesikia maneno hayo? Mmesikia maneno hayo? Mimi naona tuwapelekeni polisi.
Polisi tena.
Jengine lipi?
Kwa sababu sheria,
Sheria ipo kwamba mtu kama akikamatwa kama leo akaa ndani.
kuna sheria ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu ya Mwenyezi Mungu anaweza akakuadhibu hapa duniani, lakini wewe mwenyewe ukawa hujui kwamba hii ni adhabu ananipa Mwenyezi Mungu. Ila adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo itaonekana kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakaposimamisha umma wake, wakahesabiwa na wakalipwa kila mmoja kile ambacho kuwa alichokuwa amekitenda. Lakini pia hapa hapa ulimwenguni kuna sheria ambayo kuwa tarehe ya leo ambayo kulokamatwa leo tarehe ngapi?
Subiri Mheshimiwa Sheha.
Haki ya Mungu mimi.
Ehe, tushakamata lonchana.
Na madishi.
Uje ehe, ni njoo tunao. Ni huku Kinuni bondeni, Kinuni huku bondeni.
Haki ya Mungu mimi sameheni leo
Ehe tunao ehe. Wapigie wewe nje na hatoki mtu sheha, njoo, njoo.
Mungu hewasamehe, nitakasamehe mie.
Njoo.
Kwanza mnatakiwa muombe toba kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio kubwa, mwatakalo
Sisi hata
Mimi samehe leo, tumeelewa.
hapa hatoki mtu.
mkituomba toba hatuna uwezo wa kuwasamehe sisi.
Na leo si ya kwanza, hata dada hapo ameona siku zote mnakuja
Asema kiasi
Mpaka huyu dada, huyu shangazi
Nakula na maisha.
Au ndo aloniambia mimi.
mnakuja kula kwangu yenu.
amefika kusema kwamba nyinyi si ya kwanza, si ya pili, si ya tatu.
Wewe sogea huko.
Na madishi lao lipo likachukua.
Sogea hapa. Sogea. Hawa tutawatoa kwa TV hawa.
Nikwambie kitu. Hawa wanamjua yule.
Leta vidishi yao.
Tutakapowachukua hawa tukawapeleka hawa ndio watamtaja yule.
Lete vidishi. Lete vidishi hivyo.
Leta vidishi iwe ushahidi.
Lakini letu.
Watamtafuta hawa.
Kila
Msijiondoka.
Watamtafuta wao.
mtamtafuta huyo.
Mtamtafuta wenyewe. Msilete masiara yenu hapa.
Watamtafuta wao.
We wele wako unywe nguo.
Hapa haondoki hata mmoja.
Ha, waeke.
Weka hapa.
Ha.
Ushahidi tosha kabisa.
Na wewe.
Kamata.
Ha, kamata.
Ushahidi tosha.
Ha.
Mwiko.
Mtatueleza kitu gani? Mnatueleza kitu gani?
Ah, kamati hasidi kusonga.
Akamate na mwiko.
Haujaiva tu hasonga. Sokota. Haujaiva uhai.
Haya.
Sio roho eh.
Tena ukiwaangalia basi.
Watoto wazuri wa Kiislamu.
Yani wana afya mzuri. Eh? Nyinyi mnachukua chakula mnakula, hata Mwenyezi Mungu pia mmuogope. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuseme hizo thawabu hamuzitaki.
Ah, jamaa, mimi nakwambia, naona kama si hakawia.
Eh? Eh?
Mpani ngoja. Naona kama shehe atakatuweka shehe.
Tulia, peleka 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 peleka.
Tulia, huyo shehe anaona kama atakaka sana. Tulia wewe, tulia. Nji nzima je. Watoto, njoni muimbie.
Njooni watoto, njooni, njooni, njooni.
Njoni, njoni, njoni.
Njooni watoto, njooni, njooni.
Njoni. Njoni muimbie. Wala mchana imbeni.
Njooni huko, njooni.
Wala mchana hao imbani.
Aimbani.
Ehe, tena tena.